Wanadamu daima wameathiri kwa njia moja au nyingine masuala yao ya mazingira, kutoka moto hadi kilimo. Lakini ushawishi wa binadamu duniani umefika kiwango ambacho sasa unashawishi matukio yaliyopo. Kutoka kwa uchafuzi wa hewa kwenye anga za juu hadi vipande vya plastiki chini ya bahari, haiwezekani kupata mahali duniani ambapo binadamu hajapasiri kwa njia yoyote ile. Lakini kuna wingu jeusi katika upeo wa macho yetu. Zaidi ya asilimia 99 ya viumbe ambavyo vimeishi duniani vimeangamia, vingi wakati wa majanga kama yale yaliyoua madubwana. Binadamu hajawahi kukabiliwa na tukio la kiwango kama hicho, lakini hivi karibuni ama baadaye huenda ukaasiriwa. Kwa wataalamu wengi, swali sio kwamba binadamu wataangamia, lakini iwapo binadamu watawahi kuangamia, na hiyo itakuwa ni lini. Na kuna wengine ambao wanafikiria huenda ikawa karibuni na sio baadaye. Mwaka wa 2020, mtaalamu wa masuala ya virusi Frank Fana alisema kwamba huenda tutaangamia karne ijayo kutokana na idadi kubwa ya watu, uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya anga. Maisha yataendelea na makovu tutakayoyaacha duniani yatapotea kwa haraka sana. Miji yetu itaangamia, misitu itamea na madaraja yataanguka, na baadaye asili yetu itaozesha kila kitu, anasema Alan Weisman, mwandishi wa kitabu cha The World Without Us kilichochapishwa mwaka wa 2007, ambacho kinaangazia ni nini kitakachofanyika iwapo binadamu atatoweka duniani. Ushahidi wa haya yote ni kutazama eneo la dunia ambalo tumelazimishwa kuishi. Katika eneo la maili 19 linalozunguka kiwanda cha umeme cha Chernobyl nchini Ukraine, ambacho kilifufuliwa kufuatia kulipuka kwa kinu cha nyuklia, mimea na wanyama sasa wanaishi katika eneo hilo vizuri zaidi ya ilivyokuwa. Utafiti uliofadhiliwa na Baraza la Utafiti kuhusu Mazingira uligundua idadi kubwa ya wanyamapori katika eneo hilo, ikimaanisha kwamba binadamu sio hatari tu kwa mazingira yaliyopo ikilinganishwa na miaka 30 ya mionzi mikali. Kasi ambayo asili husimamia mazingira ya eneo fulani inategemea na hali ya anga. Katika eneo la jangwa la Mashariki ya Kati, uharibifu uliofanywa na maelfu ya miaka iliyopita unaonekana, lakini sio kwa miji ya miaka 100 iliyopita katika msitu wa tropiki. Mwaka wa 1542, wakati wazungu walipoona misitu ya mvua nchini Brazil, waligundua miji, barabara, mashamba kando kando ya mito mikubwa. Hata hivyo, baada ya wakazi kuangamia kutokana na magonjwa yaliyoletwa na wageni hao, miji hiyo ilichukuliwa na wanyama. Ni wazi kwamba uharibifu wa Las Vegas utaendelea kwa kipindi kirefu ukilinganishwa na ule wa Bombay. Ni wakati huu ambapo ukataji miti na mbinu za kuhisi mbali zinaweza kutupatia kile kilichokuwa kikifanyika hapo awali. Mimea na wanyama ambao wamekuwa na uhusiano wa karibu na binadamu ndio watakaoathirika pakubwa iwapo binadamu wataangamia. Mimea inayotumiwa na wanadamu kama chakula, ambayo hutegemea dawa za kuua wadudu na mbolea, itaangamia na badala yake mimea mingine kuchipuka. Mimea hiyo itaathirika kwa haraka sana. Karoti zitabadilika na kuwa mwitu. Kutoweka mara moja kwa dawa za kuua vidudu kutasababisha ongezeko la wadudu. Wadudu hutembea, huzaana haraka na kuishi katika mazingira yoyote yale, na hivyo basi kuwafanya kuonekana kama wanyama wanaoweza kufanikiwa kwa haraka, licha ya kwamba binadamu wanajaribu kuwapunguza. Magonjwa ya Biblia ambayo uharibifu wa mimea yatakuwa hatari zaidi kutokana na mabadiliko ya anga yanaweza kuongezeka na kuzoea kwa haraka zaidi ya kitu chochote kile duniani isipokuwa pengine viini, anaeleza Weisman. Kitu chochote kinachofanana na mlo kitaliwa. Ongezeko la wadudu badala yake litaongeza idadi kubwa ya wanyama wanaowala kama vile vindege, panya, mjusi na popo, huku nao pia wakiongeza idadi ya wanyama wanaowala. Lakini kila kinachopaa jua lazima kishuke. Idadi kubwa haitaendelea kuishi katika kipindi cha muda mrefu wakati chakula kilichoachwa na wanadamu kitatoweka. Kuangamia kwa wanadamu kutakuwa na athari katika mtandao wa chakula kwa takribani miaka 100 kabla hali mpya ya kawaida kuanza kuonekana. Baadhi ya ng'ombe mwitu pamoja na kondoo wataendelea kuishi, lakini wengi wao walikuwa kama wanyama wanaokula polepole na wakaidi, hatua itakayowafanya kuangamia kwao kwa idadi kubwa. Wataliwa na wanyama kama paka zaidi ya mbwa. Nadhani mbwa mwitu watafanikiwa pakubwa na watashindana na mbwa wa kawaida. Paka hufanikiwa pakubwa kila aendapo. Swali iwapo maisha ya kiintelijensia yataendelea tena ni ngumu kujibu. Nadharia moja kwamba intelijensia itaendelea ni kwa sababu iliwasaidia mababu zetu kuweza kukabiliana na athari za kimazingira. Mabadiliko yanaweza kuathiri nyani katika maeneo yao wanaoishi yanaweza kutokea kutokana na matatizo ya kuangamia kwa binadamu. Lakini iwapo sote tutaangamia kesho, itachukua maelfu ya miaka kwa gesi ya kijani iliyojaa angani kurudi kama ilivyokuwa kabla ya kuanza kwa viwanda. Hali ya anga inabadilika kwa kasi kuu.
na katika mwelekeo hatari sana, inasema ripoti ya wanasayansi inayoonya kuhusu takwimu za viwango vya joto duniani. Halafu kuna tatizo la vinu vya nyuklia. Ushahidi wa kinu cha nyuklia cha Chernobyl unaonyesha kwamba mazingira yanaweza kujiponya kutokana na mionzi, lakini kuna takribani vinu 450 vya kinyuklia duniani ambavyo vitaanza kuyeyuka punde tu mafuta ya majenereta ya vinu hivyo yatakapokwisha. Hakuna njia ya kubaini athari za kuvuja kwa mionzi katika mazingira, na hilo ni kabla hatujaanza kufikiria kuhusu uchafuzi mwingine wa mazingira. Miongo inayokuja baada ya kuangamia kwa binadamu itaathiriwa na umwagikaji wa mafuta, kuvuja kwa kemikali na milipuko ya viwango vya aina yake ya mabomu yote ambayo mwanadamu atakuwa ameacha. Baadhi ya matukio hayo yanaweza kusababisha moto ambao unaweza kuwaka miongo mingi ijayo. Chini ya mji wa Centralia katika jimbo la Pennsylvania, safu ya mkaa imekuwa ikiwaka tangu mwaka wa 1962 na hivyo basi kulazimu wenyeji wa eneo hilo kuondoka na mji huo kuharibiwa. Hivi leo eneo hilo linaonyesha barabara zilizotengenezwa mbali na moshi unaofuka. Asili imechukua sakafu eneo hilo. Hata hivyo, athari za mwanadamu zitasalia hata makumi ya mamilioni ya miaka baada ya kuangamia kwake. Viini vitakula plastiki ambazo zitaachwa na mwanadamu, barabara na magofu yatasalia kwa maelfu ya miaka, lakini hatimaye yatazikwa ama hata kuharibiwa na nguvu za asili. Hizi ni athari za kuangamia kwa mwanadamu.